Unamaanisha nini mama kuhusu koti? Kwani mchungaji lazima nani lazima ana koti?
Mchungaji, kuna namna fulani mchungaji, sisi wa Pentekoste, kuna namna fulani mchungaji anatakiwa aweke kakitu fulani hapo ili kutunza tunza ushuhuda na kujenga heshima kwenye mionekano ya macho ya watu sasa.
Mm. Eh. Eh. Mm.
Lakini kale kavazi kanaweza kakakupa pia kukubalika, hata kwenye yale macho tu ya kukutazama watu wanaweza waka ile kukujaji jaji ikapungua kidogo, kwa sababu watu wanachokiona ndicho wanachoongea.
Mm. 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 Yeah. Hivi ni kitu cha muhimu sana eh?
Sababu muhimu sana kwa sababu naweza nikaenda kuhudumu mahali, badala ya watu kubarikiwa na ule wimbo, hata kama nina Yesu na nimejazwa Roho Mtakatifu, wananijaji kwa ule muonekano wangu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mimi napenda sana yale makanisa ambayo mwimbaji vyovyote utakavyokuja umevaa, lakini kabla hujapanda hapo juu, shusha joho kwanza.
Mm. Mm. Yeah.
Shusha joho, hatutaki kuabudu, tunaangalia masketi yako.
Eh.
Hiyo inakuwaga kuvaa.
Kushusha joho ni kuvaa nguo ndefu.
Tukiwa pale mbele basi akili zetu na mawazo yetu yaende kwa Mungu.
Mama, teknolojia ibadilika sasa hivi, tunaona mafashion manini manini mengi.
Nimeona hata masuruali jukwani, madhabahuni.
Eh. Eh. Eh.
Lakini mimi ni Mpentekoste.
Mm.
Suruali madhabahuni si ni sawa kwa wanaozivaa, but vizuri kufunika maungo.
Mm. Mm.
Na hata kama unaona una uhalali wa kufanya hivyo na hamna atakaye kujaji na hakuna chochote, it's okay, kwa sababu ni fahamu zako na akili zako.
Mm.
Lakini kwa mimi naweza nikasema hebu jaribu kuendana na mazingira ya huduma yako, lakini mazingira ya Kipentekoste pia.
Mm.
Unaweza ukanijaji na mimi ukasema mbona na wewe umevaa hereni kama wewe ni Mpentekoste. It's okay, but tukitoka mbele hapo ya watu, wewe upige msuruali wako hapo na mimi nitokeze hivi, wataanza na wewe.
Mm. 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 Nilikutana na mwinjilisti mmoja, clip moja ya mwinjilisti mmoja, ukiona wewe unavaa suruali akawa na amerusha dongo kidogo. Anasema ukiona umevaa suruali na mbele za watu na bado unajiona uko comfortable, basi ujue hata wewe binafsi kuna namna iko shida.
Iko shida.
Umeona, iko shida. Lakini kuna mtu anajua da, mimi kwa nilivyo nikivaa suruali mbele za watu watu waabudu.
Mambo yataharibika.
Lazima uwe una hiyo mstari wa kuweza kupima.
Na sio suruali tu, lakini kuna ile nguo unaivaa ni ndefu lakini imeshika.
Mm. Mm. Mm.
Imeshika. Kuna wimbo fulani nimeutoa, wimbo unasema, ule wimbo unasema heri wa mtumainio Bwana.
Mm.
Nimeimba ule wimbo, nimefanya video yake.
Mm.
Nilipovaa zile nguo, kuna nguo fulani nilivaa pale.
Mm. Mm.
Hata kuna wimbo mwingine nimeimba, unasema amen. Huo.
Mm.
Kuna gauni fulani nimevaa pale. Kuna nguo kama mbili kwenye hizo nyimbo mbili tofauti.
Mm.
Yaani sijui nilijisahau, sielewi.
Mm.
Ni ndefu lakini ndo zile zimeshika.
Yeah. Mm.
Sasa watu
Feedback ulipata.
nimepata habari mapema sana.
Mm.
Asante kwa nyimbo nzuri.
Mm.
Mimi napendwa sana na sana, watu wote wananipenda, lakini Wakongomani hey, wananipenda sema mama, hey, sisi tunapata zile manyimbo zinakuwa za bie sana.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini mama kuko na nguo pale, hey, uchunge.
Eh. Ah.
Zile nguo zenyewe zinashika mama pana.
Eh.
Kama vile Mungu amekujalia mama, uende unalegeza legeza kidogo.
Eh.
Umeona eh? Watu wanakupa tu kama ushauri kwamba ya wimbo ni mzuri, but angalia sana mavazi yako, usiwahamishe watu.
Yeah. Ndio.
Si unakuwa umeshaelewa au unataka watu wakwambieje, yani wakufafanulieje sasa? Hata wewe ukiangalia hapo wimbo unasema amen haleluya, amen.
Yeah.
Utaona tu kwamba kuna kanguo fulani ambako nilivaa kakawa kama
Mm. Kweli kabisa.
Amen, hallelujah.
Huo wa chini huo.
Okay. Safi kabisa. Sawa sawa. Kabisa. Tutaenda nao huu. Sawa sawa. Mama, tunafurahi that time ulikuwa na vijana kina Teen White.
Ndio.
Ilikuwaje mkakutana?
Tulikutana pale Amana Vijana Center kupitia Pastor Abel Orgenes marehemu.
Mm. Mm. Mm.
Yule alikuwa na Mungu alimpa neema ya kukusanya vijana.
Mm.
Tulikuwa tunamuita mchungaji wa vijana.
Yeah.
So alikuwa na neno, akiita vijana we wameshakuja.
Mm.
Tukipanga ma event manini, yani ni mtu ambaye alikuwa upande wa vijana yuko vizuri.
Mm.
So pale Amana Vijana Center walikuwa wanakuja vijana wengi sana.
Mm.
Na kuna wakati walikuwa wanaandaa paka matamasha ya gospel, lakini wanaalika waimbaji hawa kina Dully Sykes, kina wanakuja pale kina Feruzi, kina nani.
Mm. We, au Amana Vijana Center.
Yani walikuwa wanaalikwa wale, wanakuja wanajaza nyomi pale, watu wanajaa.
Uh-huh.
Yani ka ukumbi kale kanashona.
Uh-huh.
Halafu pale katikati ya nani, pastor anasimama anapiga gospel.
Wow, Pastor Abel. Huyu jamaa alikuwa visionary.
Yeah, kweli.
Yani kifo Biblia inasema tutakisimanga kifo kweli.
Eh.
Katika mtu ambaye alikuwa ni muhimu sana kuendelea kuwepo, Pastor Abel Orgenes.
Okay. Okay.
Kwa sababu alikuwa yani amekufa hajatimiza ile ndoto.
Mm.
Yaani ukisikia mchungaji wa vijana ni yule pale.
Mm. Mm. Okay.
Kuna wachungaji wawili ambao wa zamani ambao wanaweza kuongea na vijana.
Mm. Mm.
Pastor anaitwa nani yule? Pastor nani huyu? Ni pastor wa, ni kama pastor wa Paul Clement. Pastor nani yule?
Ah, yule kule Pastor Carlos.
Carlos. Pastor Carlos
Ah, Carlos.
Yes.
na Pastor Abel. Hizo ndo zilikuwa njemba za zamani ambazo zinaweza kuongea kuhusu vijana na wakashawishi mpaka wakaja.
Yes. Ndio. Okay.
Sasa Pastor Abel alikuwa anatumia matamasha pale Amana, na ndio chanzo cha kanisa la FPCT Amana, Vijana Center, kwa sababu alianza na vijana.
Ndio. Okay. Okay.
Kwa hiyo baadaye ikawa ibada za katikati, ibada za katikati, baadaye ikawa ibada ya Jumapili.
Mm.
Umeelewa hiyo?
Mm.
Kwa sababu FPCT Amana imezaliwa kutoka FPCT Kurasini.
Okay. Wow. Nimependa hiyo. Itabidi tutajiuliza kuhusu hiyo kuchanganya wakina Dully Sykes wanakuja, wakina Feruz, alafu mwisho
Nawaleta pale wanapiga, wanapiga. Piga wale, bani mimi niko kitandani. Watu wanashangilia pale. Baada ya pale pastor anasimama sasa na Biblia. Anaanzia mbali sana.
Yeah.
Anawaleta mpaka wanatumbukia.
Mm.
Yaani unakuta mtu alikuja kwa ajili ya kusikiza muziki, lakini mwisho wa siku anaishi, analia tu, anajutia yale maovu
Mm. Mm. Mm.
Oh, yeah.
Mm.
aliyoyafanya pale.
Yeah.
Sasa pale neno la Mungu linaendelea, wale masela washatoka zao washaenda.
Kwenye mitikasi yao mingine.
Lakini mkumbi nyomi.
Au washikaji wale wimba muziki.
Wale washamaliza kazi yao, kwa sababu wale wakimaliza hawakai. Lakini unaona walinyomi ishaja pale.
Wanaoshaga. Wanachukua chao wanatembea.
I say.
Okay.
Alafu pastor anapiga injili pale.
Hiyo tutaifanyaje hiyo? Turudishe nini? Mapilato watatumaliza.
Jana tumeona kuna priest mmoja wa Kenya ameenda club kufanya ibada.
Mm.
Yaani
Kakuta pale watu wanaruka nini, kaingia, kaitisha ibada, kafanya maombi, kaitisha sadaka.
Mm.
sasa ndo hiyo sasa, yaani ni kumwomba Mungu atusaidie, kwa sababu kwa kweli kuwafikia wale watu kwanza inahitaji upendo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu wale watu kuna kitu kimoja ambacho inabidi tukijue, watu wasio na Mungu hawapendi kufokewa.
Mm. Yeah.
Yeah, very true.
Yaani ukitaka umpate usimfokee, lakini unaweza tu kaongea naye kwa hekima ya Mungu na ukajikuta umempata.
Mm. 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 Yeah. Okay.
Na ukashangaa tu anaanza kukueleza mambo yake.
Sawa sawa.
Yaani anakuelezea tu, unajua mimi bwana napenda Mungu, lakini bwana kuna 1 2 3 hicho ndo kinanikwaza mimi.
Mm. Mm. Mm.
Umeona
Unapita humo. Okay, tuko tunaongea kuhusu issue ya kina Tin White. Ikawaje sasa?
Kwa hao nao walipatikana sasa hapo Amana.
Wale ni zao la pale Amana.
Mm.
So walikuwa vijana kama walikuwa kama 4 si 5.
Mm.
Kuna mmoja alikuwa anaitwa Tini, mwingine anaitwa Njegea, mwingine anaitwa Jadi, mwingine anaitwa Sinani, walikuwa kama 4 5.
Mm. Mm. Mm.
So pastor akaniomba kwamba Popote ninapokwenda
Mm.
Mm.
niwe naenda nao, kwa sababu ndo nilikuwa kama na mialiko mingi, niwe naenda nao kuliko wakae pale bila kazi, bora niende nao ili
Yeah. Ndio.
Mm.
wakamtumikie Mungu kule na wachangamke pia.
Yeah.
Mm.
So wao ni mashahidi, tumetembea mahali pengi na tumehudumu sana.
Mm.
Ndio.
Sasa kitu ambacho natamani kukirudisha hata leo kwenye huduma yangu ni
Mm.
Mm.
kuzunguka na vijana.
Mm.
Jamani, vijana wana sehemu kubwa sana kwenye hii kazi.
Mm.
Kwa sababu mimi nakumbuka kwamba kuna mkutano fulani tuliufanya Tunduma.
Mm.
Ule mkutano ulikuwa na matokeo makubwa sana.
Ndio.
Mm.
Kwa sababu ulileta mavuno makubwa. Kwa sababu kabla ya mkutano walikuwa wana kipaji fulani cha kucheza sarakasi, wanaisema acrobatic.
Ndio. Yes.
Mm.
Walikuwa kabla ya mkutano kuanza wanapiga sarakasi, wanaruka.
Mm. Mm.
Unajua nikisema acrobatic unaelewa?
Mm.
Hata ukiingia hapo kwenye mtandao ukiandika tu acrobatic unaona kazi ya acrobatic jinsi wanavyofanya.
Yes.
Kuruka juu, kufanya, yani wanafanya vitu vingi, sarakasi fulani, vitu fulani hivi.
Sarakasi fulani. Mm.
Na wakati mwingine katikati ya sarakasi wana nyimbo zao ambazo za kupiga mastepu.
Mm.
Kiswahili nashindwa kukiweka vizuri.
Yeah.
So wanaweza wakapiga mastepu, wakaangusha mastepu hapo.
Mm.
Kwa hiyo vijana wana vipaji vingi.
Mm.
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 Unaona kwa mfano wenzetu Kenya.
Mm. Yeah, sure.
Kenya kuna kitu wametuzidi.
Yes.
Mm.
Especially kwenye upande wa acrobatics and dancing.
Na kuambia kweli kabisa,
Yeah.
Yes.
lazima tukubali kwamba Kenya wenzetu wako mbele kidogo.
Mm.
Kwa sababu wenzetu wanatumia vipaji vyote vifanye kazi kwenye madhabahu ya Bwana.
Yeah.
Mm.
Inawezekana mtu sio mwimbaji lakini ana kipaji cha kudansi.
Yes.
Sio kama unaelewa.
Yeah.
So Kenya wanawapa nafasi majenzi kumtukuza Mungu pale.
Yeah.
Na kuna makanisa nimealikwa Kenya kwenda kuhudumu, wana kipindi chao kabisa pale.
Yeah. Yeah. Mm.
Yaani kama unavyosema sasa ni muda wa kumkaribisha mtumishi wa Mungu Upendo Nkone, na wao wana muda wao pale,
Mm. Mm.
Mm.
wana dakika zao 20.
Za acrobatic.
Baba, inaangushwa hiyo biti, vijana wanaingia, wewe mwenyewe mwimbaji unabaki uko du du.
Eh. Eh. Eh.
Yaani ni kitu ni kama tunasema wanamtukuza Mungu kwa kipaji chao
Mm.
Yes.
ambacho na wewe mwenyewe unabarikiwa. Yaani pale pale ulipokaa unaangalia vijana wanacheza, wanaruka, wanainama, Kenya vijana wa Kenya wanajua kucheza.
Mm. Mm. Na ni kuipa context, ni kuipa muktadha hiyo dance pia.
Yeah, sure.
Umeona eh?
Yani ukiweka katika ujumbe fulani unapata kitu.
Kwa hiyo kabisa. So unapigwa wimbo hata kama ni wa mtumishi wa Mungu Sinach, hata kama ni wa Messi Chino, au kama ni wa mtumishi yoyote ambaye ameimba, whatever, wanaimba sana.
Mm. Mm. Upendo Nkone. Mm.
Hata Upendo wa Yesu wanacheza sana.
Mm.
Nilienda kuimba Kenya, wakaja, nimeenda kuimba, nimeitwa pale jukwani, imagine.
Mm.
Nilienda kuimba nafikiri achana na Nairobi, nilienda pia Mombasa.
Mm.
Nimeitwa kuimba pale mbele. Au Gen Z wa mastep walikuwa wamealikwa, ni kikundi kabisa wamealikwa.
Mm. Yeah.
Mm.
Baba, si wakapanda na mimi jukwani.
Eh.
Nilitamani nifanye remix huko.
Vijana wameipa maana.
Baba, nilitamani nifanye remix nyingine, ni rekodi live kabisa pale.
Mm.
Walishusha hizo step.
Mm.
Nikasema Mungu wangu, hiki si ni kipaji hiki kabisa.
Mm. Yeah.
Yaani Upendo wa Yesu inapigwa mastep.
Mm.
Wakenya wanaipiga mastep mpaka unasema basi hao wameshafanya remix tayari.
Mm. Yeah.
Hata ukiingia mtandaoni ukiandika Upendo wa Yesu, ukiangalia wanavyoichezaga huko Kenya, wao wenye majenzi yao, utapenda sana.
Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo ninatamani kurudisha lile grupu langu la kufanya hiyo kazi.
Mm.
Kwa sababu ya kwanza
Dancing, art. Mm.
ni kuwatia moyo katika kipaji chao cha kwanza.
Ndio. Mm.
Sababu ya pili, tunahitaji kuhubiri Injili. Yule mtu hata kama alikosea, lakini naona tu alipatia, nasema tu kubwinu mbwinu.
Hata kama alikosea lakini
Lakini ni sawa, tulimuelewa.
tubwinu mbwinu hivyo hivyo.
Kibwinu mbwinu.
Tubwinu mbwinu, namna ya kuhubiri Injili
Mm.
Yes.
na namna ya kuwapata watu. Manake ni kweli tunahubiri, lakini mimi naona kama kuna wakati tunahubiriana wenyewe kwa wenyewe.
Mm.
Na tunatakiwa tuende
Yeah.
Extra mile.
Twende zaidi ya matarajio, zaidi ya tulivyozoea, tuvuke mipaka.
Kabisa.
Yes.
So ni vizuri kubwinu mbinu ya namna ya kuhubiri, ya kuwapata watu. Sasa napokuwa na, kwa nini nasema lazima nirudishe ile acrobatic yangu?
Yes.
Kwa sababu kabla ya mkutano kuna kitu fulani kakifanyika pale.
Ndio.
Hata kama mtu anakujaga amechelewa kwenye mkutano, inabidi kesho ajiambie tu kwamba nisije nikamisi, ngoja kesho niwahi.
Ina draw attention. Kweli.
Yeah.
Mimi nakuambia na ninakuhakikishia kwamba ninapokuwa na grupu la watu, let's say watu 7, nimealikwa kwa mfano let's say Dodoma, nimealikwa Iringa,
Yeah.
Yes.
nina watu wangu hao 7.
Ndio, ndio.
Mtu ananihakikishia kwamba watapata pakulala, watapata chakula, atawatunza. Mimi nakuambia ukweli, kuna kitu kikubwa sana kitafanyika kwenye huo mkutano. Kwa sababu mimi siwezi kushika vitu viwili kwa wakati mmoja.
Wow.
Niseme tu ukweli. Nikiingiaga kwenye kuimba ni kuimba. Mambo ya kucheza mimi siwezi.
Ila uko tayari kushirikiana.
Niko tayari kushirikiana kwa sababu siwezi kujikamilisha vyote. Kuna mwingine, yani kwenye mwili wa Kristo tumepewa, wewe umepewa hiki, huyu amepewa kile. Sasa tukivileta wote pamoja vinamuinua Kristo. Kwa hiyo wanatangulia kuhubiri wao kwa njia ya acrobatic, sarakasi.
Yeah.
Halafu mimi nikija na mimi nahubiri tena nikiwa pamoja na wao.
Kabisa.
Yaani kazi ya Mungu, watu wanasema usifanye vitu vikawa vigumu.
Kweli.
Yani fanya vitu viwe simple tu.
Na viwezekane.
Unaenda unang'ang'ana, step zote upige wewe.
Unapambana.
Kuna vitu wewe huwezi.
Yes.
Yaani lazima tukubali kwamba vijana wana nafasi yao.
Ndio.
Leo hapa nikikwambia Huruma, nipe vijana 10 nisimamishe pale, mimi niimbe huo wimbo, hata huo upendo wa Yesu wanizunguka, nina vijana 10 nyuma yangu, wewe utaona tofauti.
Yes.
Halafu nisimame peke yangu niimbe tu na mkutano upendo wa Yesu wanizunguka, watanisaidia hata kupiga makofi na vigeregere, lakini
Yes. Kuna kitu.
hamna, sioni kipya ni nini hapo, yani mbali na una upako na una nini, lakini
Yeah. Yeah. Yes, kuna kitu ambacho yani we have a chance of doing something. Kwa hiyo kimsingi Upendo Nkone amefungua deal kwa makundi ya vijana yanaweza
Yeah.
kabisa kabisa
kudance. Issue tu ni logistics hapo kidogo. Tukiweza kuzisort
kuna namna ya Mungu atusaidie kujiweka sawa, lakini pia hata wanaotualika Mungu awape neema
ili
Yeah.
ya kukubali kwamba tunahitaji kujiboresha pia.
ndio.
Sasa unaona mimi ni mtu wa mikutano sana, mikutano sana, mialiko sana. Kwa hiyo kuna namna ambayo inabidi watukubali tu kwamba kuna wakati unaweza ukaalikwa ukaenda na watu 5 kwa ajili ya kufanya kitu pale kwenye mkutano.
Kweli.
Okay, okay.
Yeah.
Sasa mimi mama nimekuwa na swali la moyoni kwa muda mrefu. Unajua kipindi kinavyozidi kwenda ndio tunazidi kuelewa nyimbo zako. Yaani kuna kipindi unasikia wimbo wa Upendo Nkone, lakini unakuwa ni wimbo mzuri. Lakini unavyozidi kwenda ndio nafikiri sijui tunapokulia wokovu ama tunavyoendelea kuishi mfano kuna wimbo Usifurahi juu yangu adui yangu, ni wimbo ambao ni very, yani uandishi wake ni wa tofauti.
Yes.
Kwa hiyo tunavyozidi kuendelea ndivyo tunavyozidi kuelewa. Yaani ni kama vile ulitunga wimbo ahead of time tuje kuelewa baadaye. Hivi inspiration yako haswa ya kuandika nyimbo zako huwa inakuwa ni nini? Inakuwa ni wakati wa changamoto, furaha au inakuwaje?
Uandishi wa nyimbo zangu huwa siamui tu kwamba sasa ninaandika. Inaenda na Mungu anachotaka nifanye, na anachosema niandike ndio naandika, anachosema niimbe.
Yeah.
Yani inakuja, Mungu anapitia wazo. Anapitia wazo, Mungu anakusemesha. Lakini maisha yangu niseme tu ukweli kwamba mi ni mtu wa kuomba sana. Magotini sana, kumsikiliza Mungu sana. Ndio maana unaona hata ikitokea changamoto narudi haraka sana pale kwenye wanasema center point pale.
Kurekebisha.
Lazima nirudi pale na nikae Kague na nihakikishe. Yaani antena yangu ya kiroho hata kunguru anatakiwa asitue. Kwa sababu sitaki kuona chenga.
Yeah.
Nikiona chenga ina maana sina mwelekeo, yani sijui nitaimba nini, nitafanya nini. So hata kama ni kuandika wimbo wa Usifurahi Juu Yangu, ni Mungu alinisemesha kuhusu watu wanao wacheka watu wanapokuwa katika hali ngumu, kwa sababu nilipitia mambo magumu kidogo na fedheha hivyo, mambo ya kudharauliwa, kushushwa, yani mtu anakuona kama wewe ndio umeisha hivyo hivyo, yani anaona kama wewe ndio basi tena, lakini Mungu wetu ana nafasi ya pili. So kitu kikubwa ambacho Mungu alinituma kufanya ni kuonya, kemea ubaya. Sasa ubaya unaoharibu jina la Yesu. Lakini jambo la pili, kutia moyo, kulia na wanaolia. Hapo ndio sana nimezama hapo.
Okay.
Kuambia watu kwamba Mungu yupo. Lakini kitu ambacho Mungu alinituma ni kusema yale ambayo amenitendea. Maana alisema kupitia ushuhuda wangu watu wengi watakuja kwa Yesu na watamwamini Yesu. Kwa sababu wasema usiufiche ushuhuda, shuhudia, kwa sababu hujui unaposhuhudia mtu mwingine anatiwa moyo. So kuna mwingine anaweza kawa labda amekuwa mjane, amefukuzwa, ametengwa, ametupwa, amedhulumiwa, akafikiria kwamba ni yeye tu yameanzia kwake. Kwa hiyo unaposhuhudia kuhusu Yesu na kazi zake, matendo yake makuu, Biblia inasema nitayasema matendo yako makuu na mataifa wakujue, wajue kwamba upo Mungu. So Mungu aliniambia niseme, niwe naongea ili watu wavutwe kwa Yesu. Kwa hiyo nimefungwa mahali fulani hivi ambapo siwezi kujifungua. Ninaweza nikasema ni agano, patano na Mungu. Lakini jambo lingine la mwisho, kutembea katika njia ya Mungu ili kuendelea kumuona Mungu akinisemesha na akinisaidia katika hii kazi. Hii kazi sio yangu, ni ya Mungu, amenituma. Kwa hiyo namsikiliza, namfuata anachosema. Hata kuna mwaka Mungu aliniambia kuandika wimbo huu unasema eleweka. Mimi mwenyewe aliponipa eleweka nilikuwa sijaelewa. Kwamba kwa nini Mungu ananipa ujumbe huu? Mbona kwanza ujumbe huu ni mkali alafu haufanani na mbona kama unanitoa Mungu? Yani mbona kama na rap sasa. Nimetoka unanitoa huku unanileta huku, lakini nikatii. Nikatii kwa sababu niliona kama maono fulani Mungu alinionyesha mazito kuhusu kanisa. Kwa hiyo Mungu akaniambia wakemea, waonye, maana uovu umeingia. Picha niliyoiona ni madhabahuni kumekuwa kweusi. Kweusi kabisa. Mungu ananionyesha ile ni madhabahu lakini ni nyeusi. Uovu umepanda pale. Sasa Mungu akanituma kukemea na hasa watumishi. Yaani ile imekazia sana watumishi. Kwa sababu sisi ni nuru. Ukiwa pale kwenye madhabahu watu wanakuangalia Yani kupitia mimi wengi wanaweza wakamjua Kristo au wakamwacha Kristo.
kabisa.
So nikiwa pale kwenye maono Mungu akanionyesha giza. Kwa Mungu akaniambia waambie nitawatapika. Michanganyo imekuwa ni mingi, michanganyo mpaka naamka kwenye yale maono, michanganyo, sauti kama inaongea, michanganyo, wananichanganya, nitawakataa, nitawatapika, nitawaacha, wataaibika. Yaani Kiswahili kile cha kawaida ni kama nataka kusema nitawamwaga. Umeona? Ilikuwa onyo kali sana. Ndio hiyo sasa eleweka. Manake ilikuja na eleweka ilipotoka ilikuwa na vitu viwili. Mi niombe tu radhi kwamba sifanyagi promotion nyimbo zangu. Na wala sitakupigia magoti kusema naomba unipigie ule wimbo wana. Yaani mimi nikishafikisha kile alichoniambia Bwana, yeye mbingu ndo inagonga muhuri sasa. Inapeleka malaika wa Bwana wanapeleka kote. Mimi niko hapa Dar es Salaam, lakini wimbo huko Rwanda, huko wapi, huko kila unakoona unasikia mama tupe ile eleweka, leta ile eleweka. Hujafanya promo, hujafika huko. So hilo pia nifundishe kwamba nasema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake yote, Na mengine yote mtazidishiwa.
Eleweka iliwalenga waimbaji,
Wachungaji.
wahubiri, wachungaji, mashemasi au watu gani?
Eleweka ililenga pale madhabahuni, kila anayehudumu katika mwili wa Kristo.
Mpaka mkusanya sadaka.
Yani ililenga mpaka mchungaji. Tunasikia pale sasa, yani wewe ni mchungaji, hautaki kuhubiri ukweli, yani unazifunika dhambi we, hautaki kuhubiri ukweli, umekuwa mchungaji tapeli, unadhulumu, unadanganya, unakula kondoo wako.
Nauliza, tutarajie EP au album kabla ya mwisho wa mwaka?
EP mama, umesha kufanya EP?
Hivi ni vinini?
Inaitwa extended playlist. Ni nyimbo haziwi nyingi kama za album. Unaweza kukuta nyimbo 5, 6.
Hiyo siwezi kufanya.
Aha.
Tano, nyimbo tano ndo mwisho.
5. Ah, okay.
Zikizidi huko inaenda kwenye album.
Inakuwa ni album.
Siwezi kufanya hiyo kitu.
Okay.
Labda yani baadaye, yani siwezi.
Aha.
Kwa sababu hii inayoachia saa hizi na nyimbo 15.
Aha, ambao unaitwa lini sasa?
15 si 20. Ninaitoa kabla ya Christmas.
Ah, okay, basi albamu.
Naitoa, lakini sasa video ndo zinakuja awamu awamu, lakini album kama album naiachia kabla ya Christmas.
Mdogo mdogo. Okay. Okay, itakuwa inaitwaje?
Bado kuna mvutano.
Aha.
Bado kuna mvutano, namsikia tu Mungu aniambie sasa inaitwaje.
Okay.
Yani kuna mashaka, kuna wimbo, ujumbe uliobeba mzito uliobeba hii albamu ya sasa ni wimbo unaitwa Bibi Harusi. Kuna kitu Mungu amenisemesha kuhusu kurudi kwake. Kibaya sana.
Kibaya tena.
Kibaya kikali.
Sasa tunafanyaje? Mama, Yesu anarudi. Yesu anarudi eti. Amekwambia Yesu anarudi.
Yesu anarudi kabisa, utakaso kanisa. Yaani hiyo ujumbe umekuja kwa nguvu sana. Kwa nguvu sana. Yaani mimi mwenyewe nishika adabu. Na ilikuwa utoke tangu mwezi wa 9. Nikaambia Mungu, naomba unipe pesa sasa ni ufanyie video, maana ulitoka kama audio. Kwa sababu ujumbe unapokuja siwezi kuweka. Unakuja na msukumo. Lazima ni ukarekodi. So baada ya kurekodi nikamwambia Mungu nipe pesa sasa nifanye shooting. Mungu akanipa pesa. Nikasahau, nikafanya vitu vingine. Mungu ananiambia
Umekula hela yangu.
wewe acha kabisa.
Ikawaje?
I see.
No. Alikwambiaje? Umekula hela Yesu.
Ananiambia, yani ni kama anataka kuniambia kwamba unataka nikate kabisa hata hicho unachopata usile, kwa sababu ujumbe umechelewa. So nimekuwa na maombi ya toba na kumsihi Mungu anisamehe kwa sababu ujumbe uko nyuma, unataka kuwa nyuma ya wakati. So siwezi kuvuka bila kuachia.
I see.
Lakini albamu ujumbe mzito uliobeba albamu ya sasa hivi ni Bibi Harusi.
Okay.
Kwa hiyo Mungu alinionyesha maono kama hiyo eleweka. Kuna nyimbo nyingi ambazo una zimo humo ndani. Kuna mwingine unaitwa Una Pepo.
Una pepo.
I see.
I say. Hiyo una pepo ikoje?
Ina nguvu fulani hivi, lakini kama unavyojua mimi napiga injili.
Ndio.
Mimi ni injili, nashusha kile ambacho Mungu ameni, siko kwenye upande wa matrending si manini nini, mimi napiga injili.
Yeah. Yeah. Sawa, itabidi tuje kutafuta interview special ya hizo nyimbo.
Ah, kwa kweli.
Hizo titles za nyimbo ni maswali pekee.
Kwa kweli.
Mama anawaambia watu na pepo.
Una pepo.
Itabidi tuje kuzungumza.
Sasa kwa mama hapa nitaka tufahamu kidogo, unajua tuna ili tuweze kunani.
Yes, at least tuweze ku match na hii nani.
Yeah.
Mama, tuulize hilo swali. Usione kama ni swali linalojirudia sana, lakini swali la msingi. Kizazi ambacho tunacho, watu yani vijana, of course, sio kwa makosa yao. Ni kwa sababu tu hawakujua ile historia ambayo imepelekea
Yeah. Akupata information mapema.
hawakupata hizo information mapema. Lile swali ambalo nilikuuliza hapo awali, ushuhuda wako ule. Yeah.
Mimi ninaitwa Upendo Nkone, nimezaliwa Kigoma. Mimi ni Muha. Kwa hiyo kina Nkone tunatoka Kigoma. Na Nkone yote unaisikia ni familia moja.
Okay.
Ukoo wetu ni mkubwa sana. Ni Waha, tumezaliwa Kigoma.
So tuko hapa sasa, Mungu ametubariki kama ulivyoona, mwingine ni mchungaji, mwingine askofu, mwingine hivi.
Yeah. Yes.
Kila mmoja kwenye namna ambayo Mungu amemuweka.
Mm.
Lakini hao ambao unawasikia wachungaji wa nini, na wao waliwahi kuwa waimbaji, lakini wa zamani.
Mm. Mm.
Mfano Bishop David Nkone amewahi kuwa mwimbaji,
Yeah, David Nkone. Yeah.
Mm.
yaani ndo kama aliyetufungulia nyumbani. Lakini kuna mwingine pia amekuwa ni mwimbaji yuko Marekani, Pastor Donis Nkone amekuwa pia ni mwimbaji, na huyo ndo kama my mentor.
Mm. Mm. Yeah.
Okay.
Ambaye alikuwa yaani wimbo wote anaopata lazima aniite mimi.
Mm.
Ananiambia kaa hapo, imba hivi, fanya hivi.
Mm. Mm.
Mimi nikiimba hivi wewe unaimba hivi. Yaani huyo ndo kama mentor wangu.
Mm.
So kuna mwingine sasa unaona Pastor Huruma Nkone yeye amekuwa ni mwinjilisti tu tangu nyumbani.
Yes.
Hivyo hivyo.
Yeah.
Injili hivyo hivyo. Yeye vya kuimba sio sana, ila injili. Injili sana.
Yeah.
Hivyo. Kwa hiyo kila mmoja amegawiwa na kile ambacho Mungu amemjalia kugawiwa. So mimi ni mama wa watoto wawili na nimepita kwenye ujane na Mungu akanisaidia nikaolewa tena na mchungaji.
Mm. Mm. Mm.
So tunaendelea mbele na Yesu ni Bwana.
Mm.
Basi utambulisho mfupi tu.
Sawa sawa. Nadhani wakirudi kwenye zile nyimbo wataweza kujua.
Ataelewa.
Yes. Wow, okay, ongea. Baba ana uchungaji
Mchungaji yupo Dodoma,
kanisa liko kanisa liko Dodoma.
AGT, alikuwa kanisa la Philadelphia ambalo alikuwa amefungua Kigoma huko, lakini kwa sasa naona yuko na AGT na anaandaa kufungua tawi lingine hapo, tawi jipya hapo Dodoma.
Okay. Ndio. Ndio. Mm. Wow. Okay, kwa hiyo SGR mama zinahusika sana.
Sana.
Bwana amewapa maeneo mbalimbali, Dar es Salaam, Kigoma, Dodoma. Okay, okay. Sawa sawa. Okay, kimsingi kuna wimbo ulituletea lakini kwa uzito wake imeshindikana. Wimbo ulikuwa unaitwaje?
Wacha tu wimbo unaitwa Baba Nimekuja.
Okay. Ni worship song.
Yeah.
Okay. Sawa sawa mama yetu. Sisi tunafurahi. Nafurahi sana. Mimi na mama tushawahi kutrend.
Okay.
Yes, kwenye interview tulioifanya miaka kama mitatu hivi iliyopita.
Okay.
Na nimefurahi kuona juzi Oktoba kama ngapi hivi ulipost tena ile interview.
Hiyo ilikuwa ni ibada.
Yes. Ilikuwa ibada. Nakumbuka siku ilikuwa ni siku fulani ngumu sana.
Kabisa, nikaanguka hata kabla tujaanza yani nikaanguka.
Bwana. Mama akaanguka studio bwana.
I say?
Yeah.
Samani ilikuwa ni changamoto ya afya.
Amna afya, mimi niko poa. Wewe si unaniona niko,
Yuko fiti.
Uko vizuri mama.
ila ni kama nilikalia kiti ambacho kilikuwa hakiko stable.
Kilikuwa stable, sema sasa alivyokaa alikuwa amevaa kimoka. Sasa kile kisigino cha kimoka akakiweka kwenye kile cha kuwekea miguu. Kwa hiyo kikanasa.
Aya.
Alafu uzito
Sasa kama kuna namna akataka kujisogea, uzito ukazidi mbele, mama akaenda mzima. Yes.
before anything ikabidi waniokote chap chap.
Nize tukamnyenyua mama huko.
Wakaniokote chap chap, nikakaa kwenye kiti.
Kaka kwenye kiti.
Nikasema shetani leo utanijua wewe.
Mama sasa akaambia shetani utanijua.
Hasira ndo zikawaka.
Mweleka huu.
Tukapiga maombi kwanza.
Leo utanijua wewe, mimi ni mtoto wa Mungu, utanivunja wala nini.
Baba.
That was powerful.
Nikakaa.
Hiyo.
Yaani watu wakasahau hata kama nilianguka.
Kilichofuata dunia ilikubali.
Ai. Mungu ni mwema sana.
Mama asante sana. Tumefurahi umekuwa nasi.
Mungu awabariki.
Tunajua ulikuwa umetoka kwenye huduma, sio?
Yeah, niko safari, nimerudi jana.
Ndio.
So sasa niko tayari kukimbia kimbia sasa kwenye huduma.
Ndio.
Asubuhi leo na kwa kweli leo nina kazi nyingi.
Okay.
Na huduma asubuhi, na huduma mchana,
Okay.
na huduma jioni.
Jioni. Okay.
I say.
Mama uko vizuri?
Ratiba ngumu hiyo.
Ratiba ngumu kidogo leo, lakini namshukuru Mungu kwamba anatupa cha kumtumikia.
Amen.
Safi kabisa.
Yeah.
Amen. Amen.
Asante sana mama.
Asante.
Wasalimu nyumbani.
Amen.
Na kwenye huduma pia.
Asante sana.
Na tunasubiria hizo hiyo album hiyo.
Amina, asante. Hiyo album.
Albamu itatoka kabla ya Christmas, nafikiri wiki ya pili ya Disemba.
Okay. Okay.
Okay.
Albamu itakuwa imekaa sawa.
Kwa hiyo ina maana mwaka kesho mwanzoni, Mungu akitupa nguvu na uhai, uje hapa tuzungumze.
Tutaizungumzia.
Hizo nyimbo ni hatari sana.
Tuzifanyie review.
Tutaizungumzia.
Yeah. Yes. Asante man.
Mungu awabariki.
Hivi kwenye mitandao tunapataje kule?
Amen.
Upendo Nkone Instagram, Nkone Upendo. Upendo Nkone tu uko YouTube, ila YouTube wameniibia jamani.
Oh.
Yani jamani.
Imekuwaje?
Yaani akaunti ziko kibao. Yani waimbaji wa zamani tumeibiwa sana huko. Unakuta mtu kafungua akaunti, kaweka nyimbo zako zote, hujampa mambo anauza huko na nini.
Go ahead yo.
Ni kazi tunapambana sana, lakini akaunti yangu mimi nimevaa blouse nyekundu. Hiyo ndio akaunti yangu mimi. Nyingine zote ni fake.
Ila kuna namna umeshakutana na wataalamu wanaweza kuzifreeze zote
Yeah, nimepata mtaalamu ambaye ndio tuko tunapambana sasa ili kuzirudisha zote, kuzichukua huko ziliko,
Okay.
zikae kwenye platform moja.
kuzileta kwenye akaunti moja. Tumeanza, kuna chache ambazo tumezipata. Ni kupambana, sio kirahisi hivyo.
Yeah.
Sababu mwingine anakuambia kabisa ni wangu.
Kabisa. Na humjui hujakutana naye popote.
Simjui hata kumjua. Nakwambia huyu ni wangu, sikupi. Sasa unaona vitu kama hivyo, lakini wataalamu wametusaidia.
Yeah.
Unajua vijana wetu sasa hivi wamesoma sana. Wanaelewa. Hata ukisema ni wako, wewe wakati unasema wimbo ni wako, wao wanakuchimba wajue wewe ni wako, umeutoa wapi.
Natoa
Kwa hiyo unajikuta tu mwisho wa siku huna haki.
Yeah.
Wanachukua nyimbo wanarudisha kwenye account.
kweli kabisa.
Lakini pia kuna kazi ya kuwaelewesha watu wa YouTube kwamba jamani mimi naibiwa. Yani ni kazi kweli. Lakini Mungu anatusaidia.
Yeah.
Vijana mmesoma, mnatusaidia sisi.
Ni kweli kabisa.
Tuna angalau kuna mwangaza kidogo.
Yes.
So watu wanaomba wanifollow, watu wawe tu hapo kwa ajili ya kupokea chochote. Kwa sababu wakati wote nahubiri, wakati wote nafanya chochote ambacho Mungu ananielekeza kukifanya nafanya. Lakini nawashukuru pia kwa sababu wamenitia moyo. Unaona umbali huu bila manager
Kabisa.
bado unasikika, unaweza kuhubiri ukafanya kitu bila manager. Maana waimbaji wengi sasa hivi mpaka manager, mtu akupe hela uende urekodi akusimamie.
Yeah.
Sasa si bado tumekomaa tu. Yaani manager wewe, kila kitu wewe. So nawashukuru kwa umbali huu kwamba watu wamenitia moyo sana. Na wengine wako nje ya nchi wanasupport huduma. Mwingine anasema unarekodi nini mama? Nataka kukushika mkono. Yaani nashangaa tu muamala ki. Yaani mtu ameguswa anafanya kitu. Kwa hiyo nawashukuru kwamba kwa kweli wadau wamenitia moyo sana, wamenishikilia mpaka leo.
Jamani.
Wananitia moyo. Wengine navalishwa, navaa. Mtu anakuvika nguo. Tegemea Yesu ni kuzuri.
Kweli
Yeah.
So ninaona tu niende hivyo.
kabisa.
Sio kwamba napinga watu wenye manager, lakini naona nikiwa sina manager naona niko salama kidogo.
Mdogo mdogo tutafika.
Yeah.
Naona niko sawa. Kwa sababu kuna wakati unaweza ukampata akataka ku manage everything. So ana manage mpaka anavuka kipimo. Kwa hiyo inakuwa kwa Mungu inakuwa inakaa vibaya.
Amina.
Asante.
Asante sana. Tulikuwa na Upendo Nkone, mama yetu, tumepiga naye story. Of course tukutana naye hatukosi la kuongea.
Oh yeah. Na ni mengi tumeacha pia.
Tunaongea mengi. Yes, mengi sana tumeacha, lakini ndio hivyo, tutapata tu time nyingine.
Yeah. Yeah.